Kutetea watu saa zingine ni ngumu sana, lakini some people like us, I can take the heat, by the way. Mimi naweza kuvumilia kutusiwa kwa sababu saa zingine nimefika mahali penye this is not for my own personal benefit. Na one of the biggest problems yenye tunaonanga viongozi wetu sana wanapendanga kujificha ni sheria. Every single time when you question some of the things, wanaanza kusema, "Ah, hapana, sio hao ndio wale set, oh, ni wale wengine, oh, it is that one." There is always an excuse by leaders for not even standing up for the people. Unaelewa? Mimi sasa nikitetea hata mwalimu wa ECD, what do I benefit? What do I, mwalimu wa ECD? I know it is just that struggling mother with no extra income. Like, what do I benefit from it? Nikisema uchafu itolewe Iten kwa sababu town yetu inakaa uchafu na tuna collect pesa, what do I benefit? Hana shamba Iten. Hata mimi mwenyewe sina shamba Iten. I don't even have any property in Iten. But I feel sorry for the person mwenye analipa rates, eh? Kwa sababu he deserves a better environment. He deserves better services. And the excuses always becomes too much to the extent that wanajificha kwa sheria. Hao wenyewe hawakutunga hiyo sheria, hao wenyewe hawakufanya hiyo allocations. Let us not celebrate sometimes ineptitudeness and incompetence. There are basic things that viongozi wanahitaji wafanye. It is not for me. It is not for me. And let me tell you something. Tusipojifunza tabia ya kutetea, unajua, I'm focused in Elgeyo Marakwet because I'm from Elgeyo Marakwet. I really don't care what happens in other counties. Watu wao wasipotetea, shauri yao. To me, I really don't care. But hapa nyumbani, when we see waste, we have to call it what it is. You know? And then viongozi naye wawajibike. They see some of these things. Is this really reasonable? Is this really reasonable? The other day, vile tulilalamika kuhusu Rimoi, watu wakasema, "Oh, unaharibia jina county, unatuharibia tourism." And then baada ya hiyo wakasneak, wakaenda kufyeka fyeka, wakaenda kuangalia, oh, sijui nini, wakaenda kufyeka fyeka, wakaenda kufungua fungua barabara. Listen, we are focused in making things better for people. Kulalamika is part of checking leaders. Okay? Kulalamika is part of making sure that the leaders do things that are reasonable. And if things are unreasonable, sometimes we have to call it out. This is our county. This is our county, bwana. Tusipolalamika nani atalalamika? Unajua saa zingine sometimes kunyamaza wanasemanga you become complacent. Don't expect some of us who are seriously exposed to be complacent in some of this incompetence and ineptitudeness. So tukiongea hivi, hata mkisema, "Oh, sijui mnataka nini," but we need a better county for all of us. For all of us. Juzi vile tulilalamika kuhusu takataka hapa hivi, wakachukua katapila na kuenda kusukuma sukuma yenye iko gate, but they have not solved the problem and solved the problem entirely. You have to fix problems once and for all for the sake of the people, because the people pay taxes. The people contribute almost 300 million every year for services. For services.